Kulingana na hoja ya mwasilishaji ya swala zima la kuto kuzingatia kinga katika uongozaji wa afya katika nchi yetu, niseme kifupi hivyo kwa sababu hata ukiangalia ndani ya wizara, ndani ya wizara utaona mlengo umekaa zaidi kwenye tiba zaidi ya kinga. Naweza katoa mfano, mnaweza wakaja wataalamu wa afya kutoka wizarani, pengine mnajadili moja ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini ukiangalia hata walokuja pale hupati hata mtu mmoja kutoka idara ya kinga, wakati tatizo lile unaliona kabisa sosi yake kubwa na uwezo wake wa kujikinga nalo ni swala zima la kinga, lakini utaona ile timu iliyokuja mtu wa kinga hayupo. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kutokea juu idara ya kinga katika wizara wajitahidi kuitilia mkazo. Sio kusema haijatiliwa mkazo, lakini wajitahidi kuitilia mkazo. Lakini pia niko concerned sana kwenye swala zima umezungumzia la accountability ya watumishi. Nieleze ukweli, kama kuna wakati serikali sasa hivi imejikita na imefanya effort kubwa kwenye swala zima la usimamizi wa utendaji wa watumishi, basi ni awamu hii. Hakika niseme kwa ujumla, katika kada zote kuna watu waga wana mapungufu, lakini tuangalie katika hali ya uhalisia. Ukienda kwenye hospitali, kwenye wodi ya kina mama wanazaa 60 70, nesi wawili hivi, nategemea nini? Na yule ni mwanadamu. Sisemi, najua kuna watu wana matatizo, sio kwenye afya tu. Utakuta mwanasheria labda mla rushwa, utakuta engineer hajielewi, lakini hebu kumbukeni huduma wanaotoa watu wa afya ni huduma ngumu sana, ni huduma ya kujitoa sana. Sasa ukikuta pungufu moja lisipoluti kada yote ikaonekana ifanye kazi. Sorry to say. Lakini kwa sasa ukija kwenye accountability ya watumishi, serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kweli kweli. Na ukikumbuka zamani kwa tuna mfumo wa kupima utendaji wa mtumishi. Kwa tunatumia kinaitwa OPRA, tulichukua kwa wageni. Na kaa mimi na wewe tunajaziana hapa, lakini sasa hivi sivyo, imefutwa hiyo. Wazao wa Tanzania, wazao vijana wetu wameleta mfumo mzuri ambao yani uwezi utachokifanya ndio utakachowapia kwenye utendaji wako wa utumishi. Wala mkurugenzi hawezi kujaza akakusema akupenda akujazia, haiwezekani. Kwa hiyo serikali sasa hivi imekuja na mifumo thabiti ambayo inapima utendaji wa mtumishi, na ndio maana unaona watumishi sasa hivi wamesimama, wako vizuri katika idara zote, wanafanya kazi kwa uwezo mkubwa. Umetoa mfano Muhimbili kwamba wafanyakazi kwa nini wanafanya vizuri, fine, lakini ni kwamba kuna mifumo imeletwa ambayo maidia, hujafanya kazi unaonekana, wala huwezi kujitetea, wala mkurugenzi haikuwa mjomba wako akakujazia vyema, na hiyo mwisho wa siku ndio inaangalia malipo yako yale ambayo ni overtime na kadhalika. Kwa hiyo watu wanajituma. Kwa hivyo nataka kusema sasa hivi utumishi uliokuwa zamani, usimamizi wa serikali kwenye eneo la utumishi mwasilishaji uko wa hali ya juu sana. Mifumo imeungwa mingi sana sana. Kwa hiyo sasa hivi hali ni tofauti na zamani. Nakwambia ukweli, ndio imeanza kufanya mifumo sasa hivi. Kwa nini mnaniingilia?
Taarifa mheshimiwa.
Watu wanipe taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda Aga Khan Hospital, wodi moja ya wazazi kuna manesi hao, lakini wanatembea kama wamefunga mota miguuni na wanahudumia usiku kucha. Hapa ni lazima tuambiane ukweli. Hali mimi na mtoto tarehe 23 ndo nafikisha miaka 2. Hali ni mbaya sana kwenye vituo vya afya na zahanati huko chini. Bado motivation, commitment ya watumishi wa serikali kule chini ni ndogo mno na watu wanateseka sana.
Bado unazaa ukiwa binti mpaka sasa hivi,
Kwa hiyo huko kama anavyosema Mheshimiwa Jessica, labda huko juu na kwa kusema wewe Muhimbili, na nimesema sijamaliza,
Na
subiri nitakupa.
huko Muhimbili wanafanya kwa sababu wanapata hela.
taarifa ya shangazi, kwa sababu
Bado hujarudishiwa, bado.
Sio hawakilishi.
Nimesema Mheshimiwa Alice Kaijage ni mbunge anayewakilisha kundi la watumishi.
Kwa hiyo Kwa yuko kazini.
Yuko kazini, ni KPI.
Bado
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilinde. Naomba unilinde.
Sasa Mheshimiwa Alice, malizia hoja yako.
Kama kuna jana nimechangia hapa nikasema sio lazima la TEHAMA. Serikali imeinvest, naomba nisikilizeni. Serikali imeinvest billions of money kwa budget ijayo ili
Taarifa wamwacha amalize, mnamlinda mtu wangu.
Naona unataka kupanda meza, simama basi uongee vizuri tukuelewe.
sawa. Serikali ya awamu ya sita sasa hivi imeweka pesa ya kutosha ili mifumo mipya iliyoanza kuondokana O+ na kadhalika ishuke chini.
Haijafika quorum.
Kwa hiyo ndio inashuka. Niwaambia bungeni, hii mifumo mipya inafanya kazi vizuri. Exactly. Sasa mmenipigia taarifa kabla hata sijamaliza kuongea.
Bado haijafika.
Alafu swala lingine sio swala zima tu la uwakilishi. Mimi labda ni declare interest.
Tina, mbona unafanya hivyo?
Mwacheni Dr. Alice amalize.
Nyinyi hamko field. Asubiri kwambie, subiri. Subiri, naomba nimalize.
Jamani,
Namlinda mheshimiwa.
Hakuna wewe. Field unakuja unatibu, unajua kutibu wewe? Hapana, hapana. Nesi anakesha siku nzima. Huyu. Sawa, ndio nasema kazi wanafanya, wenye mapungufu hawakosekani, lakini isionekane kana kwamba watu kazi hawafanyi.
Mnaleta fujo.
Mnajua huduma ya afya nyinyi? Haiwezekani.
Jamani, wote mmeongea,
Malizia hoja yako.
Haiwezekani.
tumsikilize Dr. Alice. Na kila mmoja tuheshimu mawazo ya wenzetu. Kila mtu kaongea.
Alafu swala la kusema mtu unakaa nyumbani, unakaa unajaza kadi ya wazazi, sio kweli.
Ongea Mheshimiwa Dr. Alice, ongea kwa huru. Waeleze.
Sasa hivi kadi ukija hata kwenye system inaonekana kama ulipimwa wapi.
Unapima kwenye kilo ya buchani.
Hayo mambo ya zamani msiyasema sasa hivi yakaporutu kazi nzuri inayofanywa sasa hivi.
Kilo ya bucha.
Nasema kweli.
Kilo ya bucha, eti kilo buchani.
Nasema kweli, haiwezekani.
Ndio useme
Unamchukua mtoto unampeleka buchani, unajaza kadi nyumbani. Haiwezekani. Sasa hivi kadi zote ziko kwenye system.
Haya jamani, basi.
Acheni kudanganya na kupoluti kazi nzuri inayofanywa na awamu ya sita kwenye wizara ya afya. No. Hapana. Kwa sababu
taarifa.
Haya.
Taarifa.
Sasa mjadala umefika.
kadi ya mama mjamzito.
Mjadala.
Unajua mpaka wewe daktari amesomaje? No. Hiyo nayo naikataa. Akiajiriwe, anafiti, apate job training, ajifunze. Serikali invest kwa swala zima la IT. Kuwe na ni professional wazuri. Yeye vipi bwana, msibabaishe. Acheni kazi hizo.
Mpeni madokta.
Nyie vipi nyie? Sio wengi, sio wengi. Ni kwa sababu sekta ya afya ina touch sana. Akiharibu mmoja mnapiga kelele, lakini watu wanafanya kazi ngumu sana. Hapana, hapana. Hapana. Sio. Hapana, sio kweli. Nakukatalia, sio kweli. Sio kweli.
Naombeni
Acheni hizo bwana.
Basi calm down, tuendelee.